Zetu ziko saba tunazijua, lakini si zote saba zinamhusu kila mwamini.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Mfano, mimi ni baba wa ndoa.
Ndio.
Mimi baba wa ndoa, sakramenti ya upadrisho hainihusu, ya daraja
Ndio, daraja takatifu. Mm.
Ndio.
hainihusu.
Ndio.
Hivyo tunazo sakramenti zile ambazo zinamhusu kila Mkristo, nazo ndio nataka niziseme.
Mm.
Mm.
Ya kwanza, sakramenti ya ubatizo, wote tumebatizwa,
Ndio. Ndio.
Ndio.
inamhusu kila Mkristo.
Ndio.
Mm.
Sakramenti ya Ekaristi Takatifu inamuhusu kila Mkristo,
Mhm.
Ndio.
achilia mbali wito wake, achilia mbali utume wake.
Mm.
Sakramenti ya upatanisho inamuhusu kila Mkristo.
Mhm.
Lakini tunayo sakramenti ya ndoa takatifu ambayo sasa hiyo inawahusu waamini wote ambao hawakwenda kwenye sakramenti ya daraja takatifu, wamekwenda kwenye sakramenti ya ndoa takatifu kwa maana ya kuishi mume na mke, halafu wazae watoto, walijaze kanisa, waijaze nchi.
Mhm.
Sasa leo nitaongea habari ya sakramenti hizo, maisha ya sakramenti, maana yake
Umesahau moja?
Mm.
sakramenti ya ndoa takatifu, sakramenti ya upatanisho na sakramenti ya Ekaristi Takatifu.
Mhm.
Na katika nukuu zangu kutoka maandiko matakatifu ninaikamata sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa maana ndiyo sakramenti kuu, ndiyo sakramenti mama wa sakramenti zote, kwa sababu aliyeweka sakramenti saba ni Yesu Kristo,
Ndio. Ndio.
Mm.
lakini sakramenti ya Ekaristi ni yeye mwenyewe. Yaani huyo aliyeweka zile sakramenti saba, unapokuja kwenye sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni yeye mwenyewe sasa amejibakiza kwetu.
Katika maumbo ya mkate na divai.
Ndio kusema kwamba hiyo ndio sakramenti kuu, mama wa sakramenti zote. Sasa ninawaonya, ninawasa wanakwaya wenzangu, wale wanakwaya ambao hawana vikwazo vya masakramenti, Mungu ashukuriwe kwa ajili yao, wazidi sasa kuimarisha usafi wa maisha yao kwa sababu wako ndani ya sakramenti.
Mm.
Maana yake kuwa ndani ya sakramenti ni kwamba kama ni mtu wa ndoa, ana ndoa takatifu. Hana ndoa, maana yake hana mahusiano ambayo ni nje ya ndoa. Na kwa sababu hiyo anampokea Yesu wa Ekaristi. Anampokea Yesu wa Ekaristi aliye Bwana wa mabwana, ambapo juzi Jumapili tumesema Yesu Kristo ni mfalme.
Mm. Mm.
Na nikumbushe kwamba huyu Yesu Kristo sio wa mchezo.
Ndio.
Ndio maana katika kuzaliwa kwake tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya kwamba kwa ajili yenu mtoto amezaliwa,
Mm. Ndio.
Mm.
jina lake ataitwa. Sasa sikiza jina la Yesu Kristo.
Mm.
Jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Mshauri wa ajabu.
Mm.
Hakuna jina linalopita hilo. Huyo ndiye amejibakiza kwetu ili akae nasi hata milele. Sasa akasema kwamba, na nitasoma hapa, niombe kusema hapa kwamba anasema hivi: amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Mm.
Hilo nalisoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 23. Msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Mm.
Sasa kama ndivyo, ndio maana leo nimekuja na mada inasema maisha ya masakramenti ni uzima na nguvu wezeshi inayomfanya huyu mwana wa utume wa uimbaji amwimbie muumba wake katika roho na kweli.
Ndio. Katika roho na kweli.
Kwa sababu bila Yesu kuwa ndani yako na we kuwa ndani yake, uzima haupo. Na kama uzima haupo ndani yako, unamwimbiaje katika roho na kweli?
Mm.
Naomba ndugu zangu walisikize kwa waliko.
Mm.
Kwa sababu wanakwaya wengine tumefikiri kwamba kwa kuwa naimba basi Yesu ananikubali tu. Nataka niwaambie, kama ni msingi namba moja wa kanisa Katoliki ni habari ya sakramenti, maisha ya sakramenti.
Mm.
Lakini sakramenti kuu ya Ekaristi, hakuna Ekaristi takatifu, hakuna kanisa Katoliki. Sasa huyu mwanakwaya Mkatoliki ambaye anaadhimisha maadhimisho matakatifu pamoja na padri, hivyo mwanakwaya anasimama mahali, namfananisha mwanakwaya na kondakta wa gari.
Mm. Mm.
Sasa padri ni dereva wetu, wewe ni kondakta mwanakwaya wewe, halafu hupokei Ekaristi takatifu, unataka kumwambia Yesu nini?
Ndio.
Kwamba yeye aliyesema kwamba msipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu, yeye ni mwongo. Yesu Kristo neno lake ni la kweli, na tumeambiwa vyote vitapita, lakini neno lake
Mm.
Halitapita kamwe.
halitapita kamwe. Kwa hiyo nimepita kwingi sana kwenye majimbo yetu, tunakuta mpaka kwaya nyingine zinafungiwa, ndugu zangu.
Mm.
Kwaya zinafungiwa, walimu wanafungiwa, sauti baadhi ya wanakwaya wanafungiwa kwa sababu ya maisha yasiyoendana na matakwa ya kanisa, hivyo likiwepo la maisha nje ya sakramenti za kanisa na hasa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kwa sababu mwanakwaya hana ndoa, ama ana ndoa, alifunga ndoa, ametelekeza ndoa yake, ametelekeza ndoa yake, lakini anajigamba kwamba yeye ni mwimbaji.
Mm. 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 Mm.
Niko hapa kumwambia hivi, huo uimbaji wake atakwenda kuambiwa siku moja, umeshapata thawabu yako. Na mimi sitaki akaambiwe hivyo, na sitaki mimi nikaambiwe hivyo.
Mm.
Tutembee pamoja, tushirikiane pamoja, tuishi maisha ya masakramenti ili tupate uzima na nguvu wezeshi ya kumwimbia Mungu wetu katika roho na kweli.
Samahani hapo Mwalimu Minja, nikapata swali.
Mm.
Kama mada yetu inavyosema maisha ya masakramenti kiufupi inatupa nguvu, lakini pia inatuwezesha sisi kumuimbia Mungu katika roho na kweli.
Ndio. Amina. Amina.
Swali langu ni kwamba ili kwaya iweze kusonga mbele, basi sharti wanakwaya washiriki ipasavyo matukio mbalimbali, ikiwemo kuimba kama ni adhimisho la misa takatifu jumuiani, kanisani, kutoka kwenda kushiriki labda matamasha kama yanatokezea, ama hata katika majukumu mbalimbali kwenye jumuiya na sehemu nyinginezo.
Kabisa. Ndio.
Kama kila mwanakwaya anashiriki kikamilifu, iweje uje useme masakramenti ndio kichocheo? Nashiriki mazoezi, walimu wanafundisha naimba vizuri, tena pengine mimi katika sauti yangu mimi ndio mtu ninayesema, mwalimu akisema fulani anaimba, mimi ndo natolewa mfano, fulani anaimba, hebu igeni mfano wake. Sasa kama sijapata hizo sakramenti, umetolea mfano ukazungumza juu ya Ekaristi Takatifu na ndoa takatifu, na kuhamisha vipi huu uimbaji na hiyo nguvu inapungua vipi ikiwa mimi nashiriki kikamilifu kule?
Asante sana. Yesu Kristo ndiye yote. Yesu Kristo kwake kila goti litapigwa.
Ndio.
Yeye ndiye mkombozi wetu. Na tunapoadhimisha maadhimisho yetu yakiongozwa na misa takatifu, ile ni sadaka ya Yesu Kristo aliyetufia msalabani, akatoa mwili wake, akamwaga damu yake ili sisi tupate wokovu, tupate kukombolewa.
Ndio.
Sasa kama humpokei huyo ambaye ndiyo unayeadhimisha kwa ajili yake, kwa jina lake, humpokei, maana yake ni sawa na mcheza mpira. Mcheza mpira anacheza nje ya uwanja. Hivi huyo akifunga goli, hilo goli litahesabika kwamba ni goli?
Hapana.
Najua tuchukulie mpira wa miguu, ndugu zangu, ni mambo ya hapa duniani.
Mm.
Mpira wa miguu unaucheza ukiwa ndani ya uwanja, ili ukifunga goli pamoja na sheria nyingine zote, lakini nataka nikwambie sheria namba moja ni lazima uwe ndani ya uwanja ili ufunge goli likubalike, ili ukifungwa ikubalike kwamba umefungwa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ndio tunasema wewe kama ni Mkatoliki kweli, ili maadhimisho yako yote yawe na thamani mbele za Mungu, yaweze kukuletea neema na baraka, yaweze baadaye kuwa ni sababu ya kuingia mbinguni, ni lazima uyafanye katika roho na kweli.
Na kweli.
Sasa roho na kweli ni ipi kama yule anayekutaka ufanye hivyo humpokei? Kwa hiyo swala sio kuimba tu.
Ndio.
Hata mbona nyimbo zinaimbwa kila mahali? Sisi tunasema uimbaji Katoliki, mwimbaji Katoliki ambaye anaimba ili kuwainjilisha wengine na wote pamoja tutembee twende kwenye uzima wa milele.
Mm.
Ndicho tunachokisema. Na tunasema uimbaji mtakatifu. Hata mziki tunaozungumza hapa, ndugu yangu Pasco, tunaongea habari ya mziki mtakatifu.
Mm. Mtakatifu ndio.
Neno takatifu ni neno la msingi.
Mm.
Kwa hiyo tunaongea habari ya mziki mtakatifu, uimbaji mtakatifu, kinanda kitakatifu, ngoma takatifu, kayamba takatifu, kila kitu.
Mm.
Ndio maana vile vitu vimebarikiwa, vimetakatifuzwa ili viweze kweli kutufanya sisi tunachokifanya kikubalike mbele za Mungu.
Mm.
Kwa hiyo swala sio kuimba tu. Na ndio maana nadiriki kusema kwamba tulio wengi kama tunaendelea kuimba tukipuuzia masuala ya sakramenti, basi tunaimba tu na mwisho wetu ni kuambiwa kwamba umeshafanya nini?
Mm.
Umeshapata thawabu yako.
Mm.
Ndiyo maana katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 aya ya 20 inasema kwamba utendaji wenu, Yesu anawaambia hivyo, msipozidi ile ya Mafarisayo hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu.
Mm.
Yesu anawaambia, maana yake tusitende tu kama wengine wanavyotenda.
Mm.
Kama ni kwaya zipo zimejaa tele huko na huko, maana tusitaje huko, mimi naongea habari ya ndani ya kanisa langu.
Mm.
Sisi tunasema habari ya kwaya takatifu ndani ya kanisa takatifu Katoliki ambayo inalenga kuwatakatifuza waamini na Mungu kutukuzwa kwa uimbaji huo. Kwa hiyo ni lazima yule anayeinjilisha awe kwanza amejiinjilisha mwenyewe ili aweze kuwainjilisha wengine. Na kujiinjilisha namba moja, mpokee yule unayemkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili awe ndani yako na wewe ndani yake, upate uzima wa sasa na uzima wa milele.
Mm. Mm.
Hapo ndipo kuinjilisha kwako kutawabariki wengine. Vinginevyo ni makwazo kwa wengine, vinginevyo ni wewe mwenyewe unajijengea laana. Maana anayekwenda kinyume na maagizo haya, maana yake ni kinyume, anajitengenezea laana.
Sawa, Mwalimu Minja, kama ambavyo tunafahamu kwamba utume wa uimbaji ni wito.
Ndio ni wito.
Kama utume wa uimbaji ni wito, maana yake ni kwamba kama mtu anashiriki kuwa mwanautume kwa njia ya uimbaji, basi akiwa na huo wito atafanya kulingana na vile ambavyo anapaswa kufanya, nikiwa na maana ya kuzingatia pia haya maisha ya masakramenti ambayo tunayazungumza kwa sasa hivi.
Ndio, ndio,
Vile ambavyo unaona jamii ama wanakwaya wanaoipata nafasi ya kujiunga na wanakwaya ama watu wanaojiunga na kwaya wanajiunga kwa sababu ya wito ama kunakuwa na sababu nyingine nje ya wito, na ndio maana pia tumekuwa tukikumbana na hizi kadhia za wanakwaya wanakuwa wanaimba lakini sio katika kumwimbia Bwana katika roho na kweli.
ndio. Hakika umeuliza swali zuri. Wanakwaya sasa hivi walio wengi hawajiungi kwenye kwaya ili wakamtukuze Mungu kwa njia ya uimbaji, bali ni hobi.
Ndio. Mm.
Mimi ninapenda kuimba.
Mm.
Mimi napenda kuimba, kwa ngoja nikaimbe.
Mm.
Mimi kuna rafiki yangu anaimba, ngoja niende na mimi nikaimbe ili niwe karibu na rafiki yangu.
Ndio.
Na nachelea kusema wengine, hasa wakina baba, wanakwenda kwenye kwaya kwa mambo ya kipuuzi kabisa, kwenda kutafuta wale waimbaji wa dada pale.
Mm. Mm.
Unasikia dada Rose?
Mwalimu Minja, usiseme kina baba tu.
Dada Rose, uwe makini sana pale unapoimbia pale, usije na wakakuingiza kwenye mkumbo huo. Wakina baba, wakina mama wanakwenda kwenye kwaya kama kijiwe cha kwenda kutimiza haja za matakwa yao, haja za miili yao. Na ndio maana swala la kuishi katika roho na kweli kwao sio swala la msingi. Leo tuko hapa tunakemea hilo. Tunataka mwanakwaya anapotaka kuwa mwanakwaya Katoliki ajitafiti. Na ndio maana katiba yetu ya utume wa kwaya Katoliki Tanzania, katiba ya Baraza la Maaskofu, imeweka sifa za mwanakwaya.
Mm.
Ziko sifa kwenye ile katiba, ziko sifa 9. Moja ni maisha ya masakramenti. Maisha ya masakramenti yanaepusha mambo mengine yote. Ndugu yangu, kama wewe unaheshimu sakramenti za kanisa, unaheshimu ndoa takatifu, unaheshimu sakramenti ya upatanisho, halafu kwa kuheshimu ndoa yako na kuheshimu sakramenti ya upatanisho, moja kwa moja unampokea Yesu Kristo wa Ekaristi.
Mm. Mm. Mm.
Na kwambia tusingepata matatizo na vurugu zilizojaa kwenye kwaya zetu kama ambavyo sasa hivi tunazipata.
Mm.
Huu ugomvi kati ya kwaya kikundi na uongozi wa kanisa, kwaya kikundi na mababa wa kiroho, mapadri wetu, isingekuwepo. Kwa sababu zile sakramenti tumesema zinakupa nguvu. Na ile moja tu, Ekaristi Takatifu.
Mm. Mm.
Maana sasa ni Yesu ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Maana yake inakuonyesha njia ya kupita. Utanijulisha njia ya uzima. Atakujulisha njia ya uzima kwa sababu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Na pale utakapoanguka kwa sababu ya udhaifu ulioko ndani yako kama mwanadamu, mara moja nafsi yako itakwambia nenda kajipatanishe na Mungu.
Mm.
Kwa hiyo naomba kusema, ukikutana na kwaya ambayo waamini wake, waimbaji wake wengi wanaishi ndani ya sakramenti za kanisa, na kuhakikishia kwamba hata management ya kwaya hiyo ni rahisi sana.
Mm.
Walimu wa kwaya hiyo, ufundishaji wake, uimbaji wake, mienendo yake, majitoleo yake utayakuta yako vizuri sana. Na tumeziona kwaya za namna hiyo. Tumefundisha kwaya za watawa wetu. Na wapeni mfano.
Mm.
Unakuta kwaya ya masista au kwaya ya mabinti wale wanaosomea ambao wako kwenye njia ya kuendea nini utawa mtakatifu.
Mm. Mm.
Tumezifundisha. Ama uende ukutane na kwaya za mafrateri.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nataka niwape mfano.
Mm.
Kwaya za mafrateri. Hupati shida ya kufundisha kwaya hizo kama ambavyo tunapata shida kwenye hizi kwaya ambazo zimewachukua waamini wetu mchanganyiko. Sasa nataka niwaambie hivi, wasifikiri usafi wa moyo unawahusu mafrateri tu, ama mabinti wanaoelekea utawa ama watawa tu. Maisha matakatifu yanatuhusu sisi wote wabatizwa, kwa sababu ni nani asiyetaka kwenda mbinguni?
Hapo.
Sasa kama hakuna asiyetaka kwenda mbinguni, wanakwaya wapendwa huko mliko, na nyie walimu wenzangu, nyie na watiribu na wacheza kinanda, badilikeni ndugu zangu, tubadilike,
Mm.
Mwalimu Minja, wakati unazungumza hapo ukagusia kidogo kuhusu sakramenti ya upatanisho.
tubadilike. Ndio,
Nina imani yawezekana hii hata wewe ilikukuta miaka ile, sijajua, sikumbuki vizuri ulianza lini hasa kumuimbia Mungu.
ndio,
Turudi enzi za ujana ule kama kina Nemes, kina Pasco, miaka yako ile.
ehe, ndio ya ujana,
Unahisi changamoto kubwa hasa kwa wanakwaya kutoshiriki katika sakramenti hasa ya upatanisho ni nini?
ndio.
Hasa hasa katika maeneo wanayotoka.
Changamoto kubwa, changamoto kubwa naisema kinagaubaga. Tunazo amri 10 za Mungu.
Ndio.
Sasa ile amri ya 6, usizini.
Mm.
Hiyo ndio changamoto inayofanya kwa wanakwaya wetu wakae mbali na sakramenti ya Ekaristi Takatifu, wasimpokee Yesu mzima katika maumbo ya mkate na divai.
Mm.
Hilo la kwanza.
Mm.
Lakini sakramenti ya upatanisho na yenyewe wanaikimbia kwa sababu hawako tayari kuishi maisha ya usafi wa moyo. Sasa ameungama jana, kesho anaru. Wakati anaenda kuungama, hapo hapo akili yake inamrudisha kule kule kwenye mahusiano mabaya, awe ni binti mwanakwaya ama ni kijana mwanamume mwanakwaya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiendekeza ujana, maisha hayo ukayaendekeza, unapotea. Kwa sababu na mimi nimepita kwenye huo ujana, ninakiri kusema kwamba nimekutana na hiyo changamoto, lakini unapambana nayo kwa sababu tumeambiwa huyu Yesu aliyesema hakuna anayejua siku wala saa, alielewa nalo lisema.
Mm.
Wewe unajua, una uhakika gani juu ya maisha yako? Una mamlaka gani na maisha yako? Lakini pia unaweza kweli ukafanya maisha ya ovyo ovyo kwenye ujana wako na ukaingia uzee, ukafika uzee, na kuhakikishia hilo ni kosa kubwa, kwa sababu umemkufuru Mungu. Wewe umechukua mahali pa Mwenyezi Mungu kwamba una hakika kwamba utaishi mpaka uzee.
Ndio.
Sasa hiyo adhabu yake ni mbaya, kwa sababu hilo ni kosa la makusudi na unaacha kulitubu leo. Tunaambiwa saa ya uongofu ni sasa, na uongofu unapelekea wokovu sasa. Tusichokifanya wana wa kanisa Katoliki, hatujitangazii ushindi kwamba mimi nimeokoka, kwa sababu tuko vitani. Tunachokifanya ni kuto kujitangazia ushindi, lakini hakika maisha unayoishi sasa, uwe ni kijana mwanamume, kijana mwanamke, lazima uishi maisha ambayo Yesu akikuita leo unakwenda kwake. Ndio maana nakwambia ile amri ya 6 ndio kikwazo, na amri hiyo ya 6 inaendelea kuvunjwa sio tu na vijana wale wa rikarika la wakina ndugu yangu Nemes na wakina nani nani, hata watu wazima kama sisi, tena tuna ndoa zetu, bado hiyo inakuwa ni changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana tunaambiwa hivi, tusali, tufunge, tuombe ili tupate nguvu ya kushinda hayo majaribu.
Mm. Mm.
Tupate nguvu ya kushinda majaribu. Na ndicho ninachowaambia wanakwaya wenzangu leo, wabadilike.
Ndio. Bila shaka dada wa upendo, mi mtiribu.
Mwanakwaya Pasco, umesikia? Kwani mtiribu sio mwanakwaya? Si ni mwanakwaya?
Wanakwaya waimbaji wale ndio
Mwanakwaya
Ukiwa
wanasema
anakimbia.
mtiribu, ukiwa mcheza kinanda, mpiga ngoma, kayamba, sisi wote
wote ni wanakwaya.
Ni
Ni tunaweka kwenye kundi la wanakwaya. Wote ni wanakwaya.
Kwa hiyo tena wewe mtiribu ndio nilikuwa nakutafuta.
Nimesikia.
Kuna mtu mmoja aliwahi kusema
Huyu ndugu mtiribu. Basi katiribu, unaonaje ndugu yangu Pasco?
Mm.
Umesimama juu tena tunaweka na limeza pale ili
Mm.
Tukuone vizuri.
uonekane vizuri. Alafu ndani mwako una Yesu yuko ndani yako, kwa maana kwamba unampokea.
Mm.
Tunaambiwa kuna vile vichenga vidogo vidogo vya dhambi ambavyo tunaambiwa ile misa takatifu na neno la Mungu linalozinduka pale anasema dhambi zenu ziondolewe kwa injili
Mm.
Tulioisikia.
iliyosomwa. Lakini pia tunasema Bwana utuhurumie, tunaimba na utukufu.
Mm.
Ile inafuta vile vichengachenga vidogo vidogo. Lakini yale makosa mazito ya kuvunja amri za Mungu, na hasa amri ya 6 ambayo inapelekea kosa linaloharibu usafi wa hekalu la Roho Mtakatifu, yani mwili wako, hakika hiyo ni lazima usikae nayo, iondoe ili
Mm.
Sawa.
utiribu vizuri.
Asante mwalimu.
Tutarudi kipengele ambacho kinatukumbusha juu ya maisha ya sakramenti kama nguvu, lakini mbali na kwamba ni nguvu, pia ni kichocheo cha kumwimbia Mungu katika roho na kweli kwa wale wanakwaya. Tunazungumza juu ya wanakwaya wa Katoliki.
Mm.
Mkristo Mkatoliki ambaye ni mwimbaji anamwimbia Mungu, basi anapaswa kuzingatia maisha yake ya kisakramenti.
Katika roho na kweli.
Lakini kabla ya kwenda mapumziko mafupi, nilisema nikirudi nitazungumza jambo kuhusu watiribu.
Mm. Ndio.
Siku moja kuna mtu alikuwa anafanya tu utani, alikuwa anapiga piga tu stories hapa na pale, akasema hey, yani watiribu tena wenyewe wanaita makondakta, si unajua kile Kiswahili cha mtaani.
Mm.
Ndio.
Akasema kwenye kwaya nyingi makondakta hawa bwana sio bwana. Hawa ndio waga pale anafanya mkono sio na uje baadaye mkini.
Ndio.
Kwa hiyo maelekezo.
Maelekezo.
Wakati Mwalimu Minja anazungumza hapo nikakumbuka kuna muda alisema kuna kina kaka kama kina baba wanaenda kwenye kwaya kwa ajili ya kulenga kukutana na wanawake ama wasichana ambao kwa matamanio ya kimwili.
Mm. Mm.
Sasa miongoni mwa watu ambao wanatupiwa lawama hizi na yamkini wanaenda kinyume na maisha hayo ya kisakramenti ni walimu, wapiga vyombo, lakini pia watiribu.
Mm. Mhm. Mm.
Lawama nyingi zinaenda kwa hao. Sasa pengine kama ninasema kitu tofauti, natamani Mwalimu Minja unisahihishe hapo na utuambie kwa nini iko hivyo. Lakini kabla tujaendelea na Mwalimu Minja hajatujibu, nimkumbushe msikilizaji tunapatikana katika ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Ana nafasi pia ya kushiriki nasi. Ikiwa atapenda kuuliza swali anaweza kutuma katika ujumbe mfupi, nambari ya ujumbe mfupi ambayo ni 0735 787820, 0735 78 78 20. Lakini nikukumbushe studio ni mimi ni dada wa Upendo, naitwa Rose Mwana wa James mjukuu Kipeleka, ni naye katekista wa zamu Pascal Ikuo Mkatukumeni yuko nyuma ya kamera, Nemes Victor Michael. Tunamshukuru kwa kutufikisha kule ulimwengu wa YouTube mjini kwenyewe. Lakini mgeni wetu leo ambaye anatujuza juu ya mada hii, maisha ya kisakramenti kwa mwanakwaya Katoliki ni nguvu na kichocheo cha kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Mm. Na kweli.
Mwalimu Minja, turudi katika swali langu.
Amina.
Hawa wanaolalamikiwa kina Pascali, kina Nemes, Nemes mpiga ngoma, wewe ni mtiribu, Juve tumweke kwenye kinanda, ule mwenye akikaa kwenye kinanda, kwenye mtiribu sio mbaya, sawa.
Watiribu. Mimi na Juve ni watiribu. Alisemaga naye ni mtiribu pia.
Wanalalamikiwa sana hasa hasa kwenye masuala mazima ya mahusiano. Kama kuna mahusiano, maana yake ni kinyume cha sakramenti ya ndoa takatifu,
Ndio.
Mm.
si mahusiano rasmi.
Ndio, ndio, ndio.
Tunawaweka katika namna gani hawa watu ili kuhakikisha ya kwamba na wao wanashiriki kamilifu katika kumwimbia Mungu kwa roho na kweli?
Na kweli niko hapa kwa sababu najua wako hao watu, na niko hapa nipige kelele hizi ili ndugu zangu wabadilike.
Mm.
Ndio.
Kilichogubika hawa ndugu wanaofanya utume wa uimbaji na viambata vyake, halafu wanavifanya kwa manufaa yao, ni utapiamlo, ni ukosefu wa kinga rohoni imewajaa.
Mm.
Maana yake hawana wingi wa neno la Mungu ndani mwao, halafu hawaliheshimu neno la Mungu.
Mm.
Wanatumia kipaji kile cha uimbaji, cha utiribu, cha ucheza kinanda na kadhalika kwa manufaa, kwa sifa na utukufu wao, na sio kwa sifa na utukufu wa Mungu. Ninaomba wasipuuzie neno la Mungu. Hakuna kiumbe kinachoweza kuivumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hilo wakae wakijua.
Mm.
Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakolosai sura ile ya 3 aya ya 16 na 17 anasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, kwa hekima yote, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu. Ninawaalika wacheza kinanda wetu, wapiga ngoma wetu, watiribu wetu, watunzi wetu wa nyimbo, waimbaji sauti ya kwanza, ya pili na tatu na kadhalika. Ninawaomba washike neno hilo la Mungu kwamba kila jambo linalohusiana na utume wao walifanye kwa sifa na utukufu wa Mungu. Na ndicho alichokifanya msimamizi wetu waimbaji wote Mtakatifu Cecilia, ambaye nafurahi kusema kwamba tarehe 22 mwezi huu kanisa letu Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma liliadhimisha misa kwa heshima Mtakatifu Cecilia, msimamizi wa wanakwaya wote.
Mm.
Ilifanyika kanisa kuu kule, ikihusisha dekania zetu mbili za hapa mjini Dodoma.
Mm.
Sasa nawaambia wanakwaya wenzangu hao, ikiwa tulishiriki kumwenzi Mtakatifu Cecilia, Mtakatifu Cecilia alifanya mambo ya utume wake wa uimbaji kwa sifa na utukufu wa Mungu. Alimwimbia Mungu tenzi za moyoni na zaburi ndani mwake, hata akashinda kishawishi na uchu wa yule bwana harusi Valerian ambaye alikuwa amemuoa. Sasa wanakwaya, haitoshi kuadhimisha tu habari za Mtakatifu Cecilia kama hatufuati mienendo na silika za Mtakatifu Cecilia. Watakatifu wengine wote tumewaweka pembeni, tunamchukua Cecilia kwa sababu ndiye aliyekuwa na kipawa na talanta ya uimbaji kama tulionao sisi. Kwa hiyo niko hapa studio leo kusema hivi, Mtakatifu Cecilia alimuimbia Mungu, alicheza kinanda, alikuwa na uwezo wa kucheza kinanda na ala mbalimbali za mziki. Lakini vyote hivyo alivifanya kwa moyo wa saburi, moyo wa unyenyekevu na katika roho na ukweli. Maana yake aliishi maisha yanayotafsiriwa na zile nyimbo alizoimba na kile kinanda alichocheza. Ndivyo leo wanakwaya wetu na walimu wetu wa kwaya wanavyopaswa kufanya ili wamtukuze Mungu na Mungu awatakatifuze. Nje ya hapo, na ndio yaliyogubika kwaya zetu huko na huko, niko hapa kusema hivi, ninakemea, ninaonya, ninakaripia tabia hizo.
Kumekuwako na changamoto hasa katika sakramenti tumesema ya upatanisho ama kitubio.
Ndio.
Inawezekanaje mwanakwaya ashiriki kwenda kupatanisha nafsi yake na Mungu ikiwa yawezekana ndani ya kwaya humo humo hana urafiki, hana ule undugu, hazungumzi na mwanakwaya mwenzake? Aidha ni sauti hiyo hiyo ama sauti tofauti, lakini wanaimba pamoja na hazungumzi naye, hawasemeshani.
Hicho ni kitu kibaya, kwa sababu tunaambiwa hivi, anatuambia huyo Mtume Paulo, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao, hainisa hata nikitoa mwili wangu kuungua moto. Kasome wakasome wa Korinto wa kwanza sura ya 13, anza mwanzo pale mpaka ile aya ya 10 kule, utaona kwamba habari ya upendo.
Mm.
Sasa mwanakwaya mpendwa, wewe kuwa na upendo, na upendo anasema hisani inaanzia nyumbani.
Mm.
Charity begins at home.
Mm.
Hisani inaanzia nyumbani. Sasa we ni mwanakwaya, mimi ni mwanakwaya Mtakatifu Agustino, parokia Nzuguni.
Mm. Mm.
Halafu sina upendo na wenzangu. Sisemezani na wenzangu vizuri.
Ndio.
Halafu ninasema namuimbia Mungu. Hakuna roho na kweli hapo.
Ndio.
Kwa hiyo tukumbuke neno upendo, yani huo ndio muhimili wa yote. Na tunaambiwa tukisema tunampenda Yesu ndio tunaenda kumuimbia Yesu. Wakati hatumpendi jirani yangu, simpendi jirani yangu, ninajidanganya mwenyewe.
Mm.
Huyu jirani naye muona kwamba ndugu Nemes nakuona hapo, na kuona ndugu Pasco, namuona dada Upendo hapa.
Mm.
Alafu mimi na nyie siwapendi kabisa, lakini nasema kwamba mimi nampenda Mungu. Sasa nawaonya pia wanakwaya kwamba wanakwaya tuvae upendo.
Mm.
Na naomba niseme hivi, mimi sio mkamilifu.
Mm.
Ninapozungumza hapa sio mkamilifu.
Mm.
Lakini nimetambua kwamba hayo ni mapungufu, hayo ni makosa.
Mm. Mm.
Na niko hapa kuambia wenzangu tuungane pamoja, tugeuke, tubadilike, tutende kadiri ya mafundisho ya Kristo. Sasa maisha, mada yetu imesema maisha ya masakramenti kwa mwanakwaya inakuwa ni nguvu, ni uzima na nguvu wezeshi.
Mm.
Tuishi basi ndani ya sakramenti humo Hatutakuwa na hayo makandokando ya namna hiyo, kwa sababu sakramenti zitatuongoza.
Mm.
Naungama dhambi zangu mara kwa mara, nampokea Yesu wa Ekaristi, ninalinda ndoa yangu.
Mm.
Hivi hizo dhambi nzito zitatoka wapi? Kwa sababu zile sakramenti ni kinga. Zile sakramenti ni kinga. Na ndugu mwanakwaya mwenzangu unanisikiliza huko uliko, na wewe mwalimu mwenzangu wa kwaya wewe, na wewe mcheza kinanda, usijaribu mtiribu, usijaribu kuua dhamiri ya moyo wako.
Mm. Na mimi mtiribu. Mm.
Imeandikwa msimzimishe roho. Mtume Paulo anatuambia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 asome kuanzia 16 aya 16 mpaka 22, utakuta ya maneno msimzimishe roho.
Mm.
Maana yake kumzimisha roho ni kwamba ile nguvu ya kimungu iliyoko ndani mwako unaiweka chini, unainua matakwa ya mwili wako. Anayetaka kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na anayeiangamiza ataiponya.
Mm.
Ndio.
Mm.
Bwana, ndio maana mbegu lazima ife ili iweze kuzaa.
Mm.
Sasa wanakwaya hawa ili waondokane na hayo makandokando mauzauza hayo, tunawaambia tuishi sakramenti za kanisa letu, na huo ndio Ukatoliki.
Mm.
Usijaribu kufikiri ndugu yangu Pasco kwamba wewe ni Mkatoliki eti kwa sababu tu Jumapili unakwenda kanisa Katoliki sio la wapi pale Dodoma unajua hapa, na kwamba unaimba kwaya unatiribu na kadhalika.
Mm. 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 Kisasa hapa. Mm.
Unaweza ukafanya hayo, lakini wewe sio Mkatoliki kama huadhimishi
Mm.
Mm.
yale zile mila na tamaduni na desturi za Katoliki.
Mm.
Sasa kanisa Katoliki ni masakramenti nayo yako saba. Katika saba yapo yanayomhusu kila muamini.
Mm.
Nimeyasema hapa.
Mm.
Sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya ndoa kama wewe ni mtu wa ndoa, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na ile sakramenti ya mwanzo kabisa ya ubatizo.
Mm. Mm.
Hizo tunatakiwa tutembee nazo. Sasa ubatizo ulituingiza katika tukaitwa wana wa Mungu, tukawastahili kuwa wana wa Mungu, wana wa kanisa. Tulinde basi ubatizo wetu kwa kuheshimu ndoa, kwa kuheshimu Yesu, kumheshimu Yesu wa Ekaristi. Ndicho tunachokisema hapa. Ukifanya hivyo utabakiwa na vile vitu vidogo vidogo ambavyo Yesu Kristo anaviondoa. Na pengine hivyo ndio ambavyo hata mtu akifa na hivyo vikasoro vidogo vidogo, Mungu anasema huyu hastahili kwenda motoni kwa hivi vichenga chenga hivi.
Mm. Mm.
Lakini pia hastahili kuingia kwangu na hivyo
Aende toharani kidogo.
Mbinguni.
vichenga.
Mm.
Basi huyu ngoja atakaswe. Anakwenda toharani.
Toharani.
Mm.
Lakini nawaambia waamini wenzangu wote wa Katoliki pamoja na waimbaji wenzangu, usikae ukipambana kwa kiwango cha kwenda toharani.
Mm. Mm.
Wewe pambana kwamba mimi nataka kwenda mbinguni. Toharani achana nayo, ipo sawa, lakini usije leo ukanuia kwamba unajua mimi niende toharani.
Mm. Itokee kama ajali
Usifanye maisha yako hapa ili uende toharani. Wewe ishi maisha ya kwamba ukiondoka unakwenda wapi?
Mbinguni.
mbinguni.
Mbinguni. Na ndio Mungu atakupenda kwa hilo. Na ndio hapo hata ile toharani kama italazimika itakuwa kweli toharani na itakuwa moto wa milele.
Mm.
Lakini ukikaa hapo ukapanga ukasema ninafanya hivi vidogo vidogo ili niende toharani, sasa nakwambia toharani utakwenda, unakwenda moja kwa moja kwenye moto wa milele.
Mm.
Hivyo tu, hebu tu hata mwanafunzi mzuri, mwanafunzi mzuri darasani ni yule anayepambana apate nini?
Mm.
A.
A ndio.
Mm.
Mm.
Lakini mimi hata C nikipata C natosha tu. Kwa kweli aliambiwa C nayo ni pass.
Anakuja kupata F.
Mm.
Mm.
Huyo akiteleza kidogo anakwenda wapi?
D.
Kwenye F kabisa huko.
DF.
Mm.
Na pia sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Mm.
Tena sisi ni wanafunzi wenye mtihani mgumu. Nataka niwaambie wenzangu, mtihani mgumu kuliko mtihani wote duniani.
Mm.
Mtihani wa kukufanya wewe uingie mbinguni kwenye ukauone uso wa Mwenyezi Mungu sio mtihani wa mchezo mchezo. Ndio maana Yesu akasema kesheni mkisali na kuomba, lieni na kuomboleza. Yesu aliposema hayo, Nabii Yoeli aliposema hayo, lakini hata sasa Mungu aliposema kupitia Nabii Yoeli, lakini hata sasa ule wimbo maarufu sana kwenye Kwaresma,
Mm.
Ndio.
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kusali, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza.
Mm.
Alijua anachokisema. Leo nawaambia wanakwaya wangu wenzangu, mintarafu utume wetu wa uimbaji, tulie, tuombe, tusali, tuombe neema ya kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Hicho ndicho kigezo cha kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa ili tumwimbie katika roho na kweli, tuishi ndani ya zile alama wazi alizoziweka Yesu Kristo.
Ndizo sakramenti za kanisa. Tuogelee ndani ya sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti kuu ya Yesu Kristo mwenyewe aliyejibakiza duniani katika maumbo ya mkate na divai, Ekaristi Takatifu.
Ekaristi Takatifu.
Ndio tunachosema.
Mm. Mm.
Sasa niliongea haya maneno sehemu nyingine, nikaambiwa we mwalimu unasema tu.
Mm. Mm.
Kwanza kuna wengine wana ndoa takatifu lakini ndio wadhambi kuliko wengine.
Mm.
Sio wajibu wako.
Kujua ni mdhambi na sio mdhambi.
Sio wajibu wako.
Mm.
Hujapewa hiyo kazi ya kwenda kumhukumu mwingine huko.
Mm.
Na kama umemwona ana ndoa takatifu na anaishi nje ya ndoa yake, tafuta namna ya kumsaidia.
Mm.
Wewe usijipe kwamba ndio kigezo au ndio uhalali wa wewe kuishi maisha ya ajabu ajabu.
Kwa sababu mimi naishi maisha yasiyompendeza Mungu.
Kwa sababu yule anaishi maisha ya ajabu ajabu. Tunasema ishi ndani ya sakramenti na tafsiri ya sakramenti inasema hivi, ni alama wazi zimewekwa na Yesu Kristo mwenyewe ili zitupatie neema, ili mradi tuzipokee katika moyo safi, kwa uaminifu na kwa uchaji.
Mm. Mm. Mm.
Ndicho tunachokisema hapo. Kwa hiyo ni habari ya kupuuzia puuzia neno la Mungu ambalo naliona kwa wanakwaya wetu, kwa walimu wenzangu, kwa wacheza kinanda. Na waomba tunapoingia mwaka mpya wa kanisa tubadilike, tuingie vizuri, tuingie vizuri.
Mm.
Na ninaomba haya kuanzia kwenye parokia yangu ya Watakatifu wote Nzuguni
Ndio.
Mm.
na parokia nyingine zote, maana sisi ni wana wa kanisa hili moja.
Ndio.
Wanaponisikia wajue kwamba haya ninayozungumza sio ya kwangu, ni mafundisho ya kanisa, ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema msipo.
Kuna mwingine huyu anasema Kristo tumaini letu, ubarikiwe sana mwalimu. Yaani uko sahihi sana. Wanakwaya wengi wanaimba hawapokei sakramenti, na wengi wanaimba kwa sababu rafiki zao wa kiume wanaimba.
Asante.
Wengi tunawaona kama rafiki yake haji kwenye zoezi siku hiyo, naye haonekani. Na waomba wabadilike, wamwimbie Bwana katika roho na kweli, wasiwe kama vibao vya matangazo, na kwenye upendo
Unaona? Amina.
Mm.
ndo hakuna kabisa. Tunaimba kama tunakomoana. Mwanakwaya akipata shida wanamzomea na kumcheka. Upendo wetu uko wapi? Mama Pendo kutoka Mahoma.
Mama Pendo, ulichoongea ni kamili, naomba wanaohusika wakisikie wabadilike. Nakushukuru sana Mama Pendo.
Unasema mapendo daima. Anaitwa Mjengi Kidadu kutoka Mbugani. Asante kwa mafundisho. Asante pia. Unasema mapendo daima, nipo pamoja na mafundisho haya. Anaitwa Mama George Mbiligwa kutoka Makanda Bahi. Tunashukuru pia.
Asante sana.
Nikiendelea mbele, huyu inasema kuhusiana na wale ambao kunena kwa lugha. Kuna mtu amegusia naye akasema watu kama hao wao wanajifanya watakatifu na kunena kwa lugha, tena madhabahuni, viongozi wa sifa.
Mm.
Anaitwa Bariki kutoka Dabalo Igamba.
Sidhani kama napaswa kuwatazama katika mtazamo huo.
Ni kwamba kwa hiyo naomba tu niweke vizuri kwamba Roho Mtakatifu humgawia kila mmoja kipawa kadiri apendavyo yeye.
Mungu ndiye anayejua. Mm. Mm. Ndio.
Kama kweli Roho Mtakatifu atakupa kipawa hicho cha kunena kwa lugha na kimetoka kwa Roho wa kweli, Roho mleta uzima, kipawa hicho kitakuwa kwako na sio lazima kiwe kwangu, sio lazima kiwe kwa yule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sio kipawa ambacho kinawataka waamini wote wanene kwa lugha.
Wote ndio. Sawa sawa.
Na ninaomba pia ndugu yangu samahani kidogo, juzi kwenye Injili, na kuomba ndugu uliyeuliza hilo swali, rudi kwenye Injili ya siku ya Dominika ya Kristo Mfalme.
Mm. Mm.
Kasome Yesu anaposema atakapowabagua kondoo na mbuzi.
Mm.
Aliuliza maswali gani? Nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa kifungoni, nilikuwa mgonjwa.
Mm.
Mambo kama hayo ndio mambo yatakao kuingiza mbinguni. Haupo wakati wowote ambao atakwenda kuambia kwamba wewe hukunena kwa lugha, hautaulizwa hilo hata siku moja.
Mm.
Kwa hiyo naomba uwe na amani, usilazimishe kipawa ambacho hujagawiwa.
Hujagaiwa.
Kwa kuhitimisha, Mwalimu Minja, pengine una kipi cha kuambia wasikilizaji wetu hasa wanakwaya Katoliki?
Asante sana. Mimi nahitimisha kwa kusema kwamba wanakwaya wapendwa Katoliki, tuache kupuyanga puyanga na utume wetu. Wakati umefika tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na ili tumwimbie Bwana katika roho na ukweli, tuishi, tuogelee ndani ya sakramenti za kanisa letu. Walimu wapendwa, fanyeni kazi yenu kwa mioyo mikunjufu, kwa mioyo ya upole, mfanane na Mtakatifu Cecilia. Wapiga vyombo, wewe ni mcheza kinanda, kayamba na kadhalika, mtiribu, wote tunakaa katika wigo wa waimbaji. Tufanye utume wetu katika roho na kweli, kwa jina na kwa sifa na utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tukifanya hivyo, utume wetu utatuokoa sisi, lakini utawaokoa na wengine pia.
Ndilo nalomba niwaambie, someni neno la Mungu wanakwaya wapendwa, someni neno la Mungu. Kuimba nyimbo tu hakutoshi, lazima msome neno la Mungu ili zile nyimbo mnazoziimba mfahamu kwanza mnaimba nini, ili nyewe mkeshajiinjilisha nyewe wenyewe muweze kuwainjilisha na wengine.
Naomba nihitimishe na huyu kutumwimbia Bwana katika roho
Asante. Katika roho na
Na
na kweli.
kweli
kweli.
Anasema naomba kuwaasa waamini wa Kristo wa Katoliki, hasa wanakwaya ambao wanatumia sakramenti ya Ekaristi Takatifu kama kichaka cha kujifichia maovu yao. Kwa mfano, kuna mtu kafunga ndoa lakini ana makandokando mengi, na waomba kuwaambia kuwa anapokomunika bila kitubio, maandiko yanasema anakula hukumu yake.
Amina, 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 na ndivyo ilivyo.
mwenyewe. Asante mwalimu.
Tukushukuru Mwalimu Minja.
Asante sana.
Tukutakie majukumu mema, pengine panapo majaliwa, basi Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na afya pia, wiki ijayo pia.
Tutakutana mwezi wa 12.
Amina. Hivi kumbe.
Tutakutana Mwalimu Minja mwezi wa 12.
Nilishasahau kabisa kwamba wiki ijayo itakuwa ni mwezi wa 12.
Aha, asante sana.
Ndio tutaanza.